Ajabu ya kwenye ujasiriamali, inawezekana kuna kitu ukakichukulia simple na kuna mtu akakichukulia serious na akakifanya serious. Leo nikuletea mrejesho hapo wa madam anaitwa Johanita. Madam anatengeneza sabuni nyingi kama hizo na huwa anaziuza kwa mara moja na kujipatia kipato. Wewe utasema sabuni kwa sababu ina wateja wengi, basi ngoja mimi niachane nayo nifanye kitu kingine. Kumbe unaweza ukafanya sabuni hiyo hiyo kwa tofauti kidogo na ukaweza kupata wateja wengi. Kitu cha kwanza, jaribu kufanya utofauti, jaribu kuweka stika, lebo na jaribu kutafuta masoko ambayo yatajitegemea kama vile maofisini, mashuleni, kwenye nyumba za kulala wageni kama vile guest lodge, kwenye mahoteli. Jitahidi kusambaza na kuwapa sample na sabuni yako. Vitu vya msingi vya kuzingatia: kwanza, hakikisha, kumbuka unaenda kuuza bidhaa yako jumla, hakikisha unaenda kuuza bidhaa yako jumla, hata malighafi unanunua jumla, ili hata ukimtajia mtu bei ya jumla, iwe rahisi kununua. Kitu cha pili, hakikisha ubora wa sabuni yako inakuwa bora zaidi na zaidi. Kama utajua namna gani ya kutengeneza, tutafute sisi, tutakupa siri 5 za kutengeneza sabuni bora, na hiyo ndo ambayo itakufanya wewe udumu sokoni kwa sababu ya ubora wako. Kwa hiyo ukishatangaza vizuri, ukishapata hoteli moja wanataka dumu 10 au 20 kwa mwezi, endelea kutafuta hoteli zingine na uweze kuuza sabuni nyingi zaidi. Hiyo ndo biashara ya sabuni, usiichukulie rahisi kama wengi wanavyoichukulia. Ni biashara mzuri, nina mirejesho wanafunzi wengi ambao wamefanikiwa kupitia biashara ya sabuni za maji. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga. Kama unahitaji utengeneze sabuni mzito yenye ubora wa viwango vya juu sana, tutafute WhatsApp kwa namba yetu hiyo inayotembea. Utatengeneza sabuni mzuri kama Madam Johanita na wanafunzi wengine wengi waliopo kwenye madarasa ya bidhaa za usafi. Karibu sana, nikutakie siku njema, nikuage, bye.